We've had 4 days for the Movement Strengthening Workshop. It has been very valuable. We've been able to reflect on our journey so far, and we've been able to strategize on our advocacy priorities for the election year, especially around the Law of Marriage Act 1971, specifically in sections 13 and 17.
Siku hizi nne tumeweza kujifunza vitu vingi sana, ikiwemo namna ya kuishi maisha ya ufeminia na namna ambavyo tunaweza tukaweka misingi ya ufeminia katika shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazitekeleza katika miradi yetu, lakini pia katika mipango mikakati ambayo tunaifanya katika taasisi yetu.
Dhana ya ufeminia ni ile dhana ambayo inataka kuleta usawa, kuondoa ile hali iliyopo ambayo wanawake wanakandamizwa, hawatendewi ipasavyo, na anayewafanyia hivyo si mtu, si mwanaume au mwanamke, isipokuwa ni mfumo, na ule mfumo dume ndio huo hasa dhana ya ufeminia inapambana nao, ili ule mfumo ubadilike, uweze kuleta hali ya usawa kati ya mwanamume na mwanamke.
Lakini pia kitu kingine tumeweza kujifunza namna ya kutumia data katika kwanza kupata knowledge, kuweza kuanalyze na pia kuweza kuzitumia hizo data katika shughuli zetu ambazo zinahusisha masuala ya uchechemuzi ambao unahitaji evidence. Opportunities ambazo tumezipata kweli katika mtandao huu, tumepata opportunities nyingi sana na zingine ni ambazo zimejitokeza hapo hapo, ikiwemo na nafasi ya kufanyiwa mentorship.
Child marriage has devastating impact on girls and women, and we want to make sure that we all collectively see this as history. So I wish you very well in your deliberations. I urge you all to really explore what the purpose is that you've come together, what you need to do as collective action, and to be really always agree on moving forward.
As we move forward as Girls Not Brides, we continue to support and work in partnership with our national coalition, TCMN, and we encourage more partners to come along and work with us because we believe working together in partnership makes us stronger and we'll be able to achieve our goal. Thank you.